Na ni kweli, kwani kukosa imani mimi hata kwa mtu yoyote ni kosa. Na kama naona jana alikuwa mzuri, lakini leo hatendi haki, nina uwezo wa kumkataa, kumwambia mimi sina imani naye.
Hiyo kosa.
Sasa swala la wewe unaambia wewe huna imani, unajipima au vyombo vyako vya juu ambavyo ni TFF vinapima hizi kamati zangu, Yanga anasema imani nazo. Je, katika matukio haya walifanya makosa au hawakufanya makosa? Kama alifanya makosa, nimejiridhisha, basi naambia jamani, ninyi mnatakiwa kuwajibika kwa makosa mliofanya. Hivi nikuulize mtangazaji, kama iliyotokea siku ile kwa washabiki wa mpira waliojaa kwenye uwanja, wengine kutoka nje ya nchi, unafikiri kwa jambo dogo? Mtu asikia design, labda angetuletea taarifa aliyosema kwa ajili ya usalama na rushwa, ndio tungeamini kwamba hili ilikuwa haki kwa ajili ya mchezo, lakini mpaka leo ameweka kabatini. Jamii itaelewa nini? Mimi nikuulize, wataona hoja zao ni za msingi. Lazima uwe na sababu itakuwa waridhisha watu waamini waliahirisha mpira kwa sababu inawezekana kukuwa na bomu uwanjani yangeweza kulipuka, au kuna watu walitaka kuweza kuangamiza watu mle ndani. Tungesema hivyo ilikuwa hali ilikuwa kuahirisha mchezo, lakini sio kutumia lugha za usalama na rushwa eti kwa ajili ya niwashinde Yanga nitumie kanuni ya kwamba eti kulikuwa hakuna usalama, hakuna shindwa kuthibitisha kulikuwa kuna usalama gani. Ni kunajisi mpira.
Sasa kwa nini unawashauri Young Africans waende wakacheze hiyo mechi wakati wao hawana imani na hizo kamati?
Usipokuwa na imani na hakimu haikuzuii kwenda kwenye kesi. Unakwenda anakunyima haki, alafu unaenda kwenye mahakama ya juu. Hata kazi, mimi nikwambie, walikuwa wanawarudisha Yanga, wanajua Yanga hawana uelewano na wasimamizi wa mpira, lakini kazi alikuwa anataka aletewe kule kunyimwa haki kwa Yanga ndio wapelekee wao sasa wachangalie kanuni za Tanzania zinasema nini. Kwa hiyo hata kama wana imani na bodi ya ligi na TFF, kupeleka mechi lazima, ili utamshtaki mtu baada ya kukufanyia kosa. Sasa utakuwa unalalamika wakati hujafanyia kosa, lazima wapeleke kwenye kamati husika. Wanapokuwa wameshinda Yanga sasa au wameshindwa, ndio wanapeleka malalamiko kule kwamba huyu ametukatalia maombi yetu, kwa sababu sisi hatuna mahusiano naye mazuri, kwa hiyo tunaomba nyie kasi muamue. Haiwezekani, huwezi kukosa kwa wakati. Utakosaje kwa wakati? Ni kanuni imeelekeza kwamba maamuzi yatolewe ndani ya siku kadhaa. Hizo siku kadhaa ndio za kupeleka kasi kwa ajili ya kesi, na kama akichelewa hukumu yako unapeleka malalamiko yake kasi kwamba kikao kilikuwa tarehe fulani mwezi fulani, nitakiwe mimi nishapata hukumu tarehe fulani, wameninyima hukumu ambayo nilileta kwenu. Ni mambo rahisi.
Kwa mujibu wa mengi yanayozungumzwa, wanaamini kwamba kufanya hivyo kwamba huenda pia mwanzo mpya wa maendeleo ya soka. Hili likoje pia?
Hata ukipeleka kasi, wakishindwa bodi ya ligi wakachukuliwa hatua, klabu ya Simba, bodi ya ligi na TFF, nao ndio mwanzo mpya wa mpira. Yote ni mwanzo wa mpira. Ukataa kwenda kucheza na wewe utafanana na Simba. Simba alikimbia uwanjani, hakwenda tarehe 8 kwa kudai kwamba tumefanyiwa fujo na makomando, wakati wanajua kanuni kufanyiwa fujo na makomando haikuruhusu wewe kutokwenda kucheza mechi. Hakukuwa na shida, twende tukacheza, alafu yule alikufanyia fujo ukufanya mazoezi adhibiwe, ambaye ni Yanga adhibiwe. Hakufanya mazoezi na Yanga kwenda uwanjani, anataka awe sawa sawa na Simba ambao litamwathiri, atanyang'anywa pointi 15 na kutoza faini ya milioni 5. Kwa nini afike huko?
Kwa hiyo ombi lako Yanga waende wakacheze, lakini pia waende kwenye kamati kwa ajili ya kukata rufaa.
Exactly, na ndicho ninachotaka mimi, ili wafate ngazi zote, pasiwe na mahala mtu wa kujishikilia kuliko kushauriwa. Mimi naamini wanachama na mapenzi na timu yao, wanaushauri uongozi, msipeleke timu mara nini mara nini, lakini viongozi asimame kwenye kanuni, waitishe mkutano mkuu wa wanachama, wakawasomee kanuni zinasema nini na athari ya kutokupeleka timu ni nini. Endeleeni, wanachama watawaelewa, kuliko basi kuungana na wanachama wakati huo mnaathiri kanuni. Mimi ninachojua watu wa Simba na Yanga, mimi niko muda mrefu sana kwenye timu hii. Leo watakushabikia kwamba usipeleke timu, lakini timu itakaponyang'anya pointi 15, wale ambao hawakupendi na hawakutaka uongozi klabu ndio wataanza kunyanyuka na kuanza kupiga kelele kwamba kiongozi hufai, ndio maana kupeleka timu yetu kunyang'anywa pointi 15, timu yetu tumeshushwa daraja, timu yetu haijashiriki mashindano ya kimataifa. Matatizo yatakuwa ndio hayo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.